Nazidi kutazama taarifa za KTN leo. Tuelekea ama tusalie mahakamani ambapo kizaazaa kilizuka katika mahakama ya Nakuru Alhamisi asubuhi baada ya mawakili kuvamia mahakama ya hakimu mkazi mwandamizi Faith Mutuku, wakilazimika uamuzi wake wa kutupilia mbali baadhi ya kesi zilizokuwa mbele yake siku ya Jumatano, licha ya chama cha mawakili kutoa ilani ya kususia mahakama kote nchini katika juhudi za kupigania na ufisadi mahakamani. Mawakili hao walimfuata hakimu hadi ofisini mwake ambako alijifungia ndani huku akiendelea kuandamana nje ya ofisi hiyo na kumlazimu hakimu mwingine kuingilia kati na kurejesha utulivu. Mawakili hao wameandika barua kwa Jaji Mkuu Martha Koome wakitaka hakimu huyo aondolewe mara moja kutoka kituo hicho, wakidai kuwa mwenendo wake hauheshimu mahakama.
Demand the boycott from our colleagues, members of the bar, for the immediate boycott of court number 4 here in Nakuru, and the presiding magistrate is Honorable F. Faith Mutuku, Senior Principal Magistrate, because of conduct unbecoming that was seen yesterday. I'm sure most of you have seen the video that has been trending. And as the Law Society of Kenya Nakuru, we will not accept, we are not, in fact, we will not allow such judicial officers to be brought to our station.
The magistrate was very clear that she was forced to be here and should be glad to serve elsewhere. It was very bad for the employer to force their employee to come to Nakuru when initially they were not comfortable to come to this place. It is very unfortunate again that today she has decided to lock herself in the chambers to deny us access. We do not know how she conducted today's proceedings.
When judicial officers take oath, when they are being appointed, they take an oath to serve Kenyans in general, the general members of the public. They do not take an oath to serve a specific geographical location. So it is very sad that a judicial officer can say that they don't want to be in a certain station.